Sleeve. Baada ya kuwa tumeona vitambaa vyote vya mbele na vya kati, sasa tutakuja kwenye sleeve. Sleeve kama nilivyowaambia, tunachora mistari kwanza ambayo ni basic lines hapa. Tukishamaliza kuchora hapa, kuna mstari ambao ni inchi mbili, inchi mbili hapa, hii ni constant eh? Inchi mbili, hii ni constant. Tunachora pia hivi. Sasa basi, tukishamaliza kuchora hii, tunachukua rula yetu hapa, tunaiweka hivi, umeona, tunaiweka hivi namna hiyo. Tukishamaliza kuweka rula yetu hapo, kwa hiyo sasa hizi kutoka hapa mbili, sawa. Kwa sasa tunachokifanya, tuna zile basic lines, tunarudi sasa kwenye kitambaa chetu cha nyuma. Tulishuka inchi ngapi kutoka pale kwenye mstari wa bega mpaka sehemu ya kupimia kifua? Tulishuka inchi 5.5 kama nakumbuka. Kwa hiyo kwenye mkono tunaongeza nusu, tunashuka inchi 6. Hapa ndo tunapata bicep inchi 6 hapa, no, tunaanzia huku juu inchi 6 hapa na huku inchi 6 hapa. Hapa ndo tunapata mstari wa bicep. Sawa. Sasa unakuta bicep tumempima mteja wetu, tulipata mteja wetu alikuwa na 12 bicep hapa, 12. Kwa hiyo bicep tunagawa kwa mbili ambayo ni 6. 6 tunatoa nusu hapa, tunatoa nusu, naandika 5.5, tunaongeza inchi 3, tunaongeza inchi 3 hapa, tunatoa baada ya kuwa tumeongeza inchi 3, tunatoa 1.25 hapa kwenye mstari wa bicep. Kwa hiyo hii ni shoulder line. Kwa hiyo hii ni bicep hapa. Sasa ile bicep tunayoipata ya hapa tunaihamishia hapa 12 hapa, unaweka alama yako hapa, sawa. Tunapima urefu kutoka hapa, urefu ni 21, tunaongeza inchi 1, tunaweka 22. 22 hapa tunapiga mstari wetu, tunaongeza inchi 1.5 kwa ajili ya hem. Kuhem ni kukunje, sawa. Kwa hapa ndo tunapima hiyo waist yako hii, tulipata 9. Kwa hiyo 9 tunaiweka hapa, tushaiweka hapa, tunaitolea nusu ambayo ni 8, unaweka hapa, alafu tunaongeza, tunapima 9 kugawa kwa 2, 9 ni 4.5, tunaweka 8, tunaongeza inchi 3. Kwa sasa tuna bicep, tuna elbow, kiwiko. Kiwiko ni hapa katikati ya Kutoka hapo kwenye bicep mpaka hapo kwenye waist ni 16, unagawa kwa mbili unapata 8 hapa. Ndio tunapata elbow yetu. Sawa? Elbow alipata ni 11. 11 tunagawa kwa mbili ambayo ni 5.5. Kwa hiyo 5.5 tunaweka, tunatoa nusu, tunaweka 5. Tunaongeza inchi 3 pia. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tunachukua hizi tuna connect. Tunachukua hii rula yetu hii tuna connect hizi. Sasa tukishamaliza hapo, unatoa nusu hapo, nusu hapo, Unaweka rula yako namna hii, sio? Yes, this is. Unaweka rula yako namna hiyo, unatengeneza hapo. Unaona, ushaweka rula yako namna hiyo, unaweka hapo. Ukishaweka hapo, unakuja hapa. Unaona, ukishaweka hapo, tunapata, unakuja una connect hapa pia. Hapa tunapata, kwa hiyo hapa tunaua ndege wawili kwa jiwe hili moja. Yaani tunapata front back ya mkono wa mkono, hapo tunapata na back part ya mkono. Kwa hiyo hapo uta connect hapo. Sawa? Kisha connect hapo, tunakuja pia hapa tuna connect hapa. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa tunakuwa tumepata mkono wetu ambao tumeupata katika vipimo. Kwa hiyo hii ndo elbow, bicep tushaandika, hii ndo shoulder line. Kwa sasa huu hapa unakuwa ni ile back part, alafu huu unakuwa ni ule front part. Sawa. Sasa hii toka hapa mpaka hapa kuzunguka hivi mpaka hapa ndio hii inaitwa ni armhole round. Kwa hiyo hii ni round ya kwapa. Kwa hiyo hatuwezi kuweka mpasuo hapa. Tungekuwa tunatengeneza mpasuo hapa, tungetengeneza mpasuo hapa, lakini koti yetu haina mpasuo. Kwa hiyo mpasuo ambao tutautumia, koti yetu ambayo tutaishona itakuwa haina mpasuo. Kwa hiyo ndio structure. Kwa hiyo ukikata hapa unachukua hii pia unatengeneza. Kwa hiyo kitambaa cha mbele chote hiki, lakini haka tu ndo kitambaa cha juu hiki, alafu hiki kitambaa cha ndani cha mkono. Kwa hapa tunakuwa tumemaliza mkono wetu kwa vipimo ambavyo mteja wetu tumempima. Kumbuka wakati unakata vipimo hiki cha mkono unakuwa unakuja mara mbili, kwa sababu vipande Tunavyopata vya mbele tunataka vipande viwili na vya nyuma vipande viwili. Kwa hiyo mkono tunakunja mara mbili kama ambavyo tunakunja kwenye vitambaa vya mbele, kama ambavyo tunakunja kwenye vitambaa vya nyuma. Kwa hiyo hapa ukishamaliza hapo kikata, unalinganisha kutoka hapa mpaka hapa, unakata pia hapa. Kwa hiyo hivyo ndio namna ambavyo tunakunja vitambaa. Sasa basi, baada ya kuwa tumeona hapa, ni wewe kukaa unachukua daftari lako, una notes kimoja kimoja, jifunze taratibu. Next time sasa hatutacholea hapa kwenye board, tutaenda kwenye kitambaa kabisa. Bila shaka kila mmoja atakuwa anaelewa nini tunafuata. Tunapoenda kwenye kitambaa, kila mmoja atakuwa ameelewa nini tunafuata. Kwa hiyo tutapita chap chap, tunaenda kujifunza ni kuunganisha na kushona. Hatimaye tutamleta mtu wetu ambaye tumempima, atavaa, tutamuona. Mpaka wakati mwingine, hapa ni Suitland Channel. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa wengine, na wao wapate ujuzi huu. Merry Christmas and a Happy New Year.